Mwaka 2018 ulikuwa ni mwaka mbaya sana kwa mwanadada Diva the Boss, kwa sababu ndio mwaka ambao alikuwa anahangaika na suala zima la uzazi. As I told you siku ya juzi juu ya hii issue ya Diva na masuala ya uzazi. Then akawa ameomba Watanzania kwa yeyote mwenye nacho anaweza akamchangia ili aweze kupata milioni 14 aweze kwenda zake nchi za ughaibuni kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matibabu, ikiwezekana apandikizwe mbegu za kiume ambazo hata kama mtu hamjui atachagua tu huko huko kwenye picha, nataka mbegu za huyu awekewe azae kama ambavyo alifanya mwanadada mwanamitindo Miriam Odemba. So unaambiwa bwana, sasa lile tatizo Diva bwana hakufanikiwa kulisolve wala hakufanikiwa pia kupata hizo pesa kwa sababu hakuleta mrejesho aina yoyote. Huenda kama alipata labda hazikutosha na ndio maana hakuleta mrejesho, lakini pia hakuweza kulitibu hilo tatizo. So ameingia kwenye ndoa akiwa bado yuko na hiyo shida. Sasa kama mnavyojua tena mume wake mganga, shekhe msomea watu visomo dua na nini, yeye alishawahi kusema kwamba anashughulika pia na masuala ya uzazi, anatibu na nini. So alishawahi pia kuhojiwa kile kipindi cha ndoa yake, akaambia okay, so tutegemee lini kuhusiana na masuala ya mtoto? Akasema as soon as possible, kwa sababu kumbukeni kwamba mimi mwenyewe ni mtaalamu wa masuala ya uzazi na uwezo wa kutibu masuala ya uzazi. So Diva kabla ya mwaka kuisha ataitwa mama. So nikukumbushe tu ni kwamba miezi kadhaa imepita tangu ndoa ya Diva pamoja na huyu Sheikh Abdulrazak ipite, na sasa hivi baada ya kuanza kulizungumzia suala la mtoto tunaona kidogo kama mambo yashaanza kuwa mengi. Diva imebidi aweze kuweka wazi kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ambacho watu wengi pia hawakiamini, wanadhani huenda ikawa ni drama ambayo inachezeka hapa, hakuna ukweli wa aina yoyote, kwa sababu Diva amekuja kwenye mtandao wake wa kijamii na kuanza kulia akisema kwamba mimba yake imechoropoka, na of course kuna posti ambayo alikuwa ameiposti awali akisema kwamba ana huzuni kwa sababu mimba yake imetoka. Sasa watu wamejaribu kukitafsiri hiki kitendo ni kwamba Diva anajaribu kuweka watu wakae kwenye mstari, kwa sababu tayari awali mume wake alishaaminisha watu kwamba Diva atapata mimba kabla ya mwaka kuisha na mimba haijapatikana. So inavyoonekana ni kwamba Diva amejaribu kutengeneza drama kwamba amepata mimba na imetoka. Sasa alipoona watu hawamwamini katika comment, kila mtu anazungumza la kwake, akaenda extra miles na kuamua kujisnap, yani kuleta uhakika zaidi. Amejisnap akiwa katika chumba, akituambia yuko katika chumba cha hospitali ya TMJ na anashukuru wao kumpokea vizuri. So ukijaribu kuiangalia ile video kwa makini utakuwa unanielewa nazungumzia nini, kwa sababu anaonekana kabisa anafanya video kwa ajili ya kitu fulani, sio kwa ajili ya moyo wake kuwa umeumia sana. No, anafanya kwa ajili ya kitu fulani, na ndio maana amepata muda wa kuweka filter, amepata muda wa kupaka makeup, amepata muda wa kujiangalia, je, natokea mzuri nikiwa niko katika engo hii? Anaongea huku akiwa analia, huku akiwa anahakikisha kwenye video anatokea vizuri akilia. So hii tu inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ya kutuaminisha sisi kwamba Diva hapa bwana anatuchezea patapotea, hakuna mimba iliyotoka wala hakuna cha nini. Kwa asilimia kadhaa huenda ikawa kuna drama tu inachezwa ili tuweze kumwamini shehe kwamba amefanikiwa kumsababisha Diva kupata mimba katika njia za tiba, lakini pia na katika njia za kibaiolojia, lakini mwisho wa siku mimba imechoropoka. So hii ni ili kucheza na akili zetu tuweze kuwaamini kwamba shehe anafanya vizuri, na huenda ikawa ni moja kati ya tangazo pia la biashara yao, kwa sababu kama watu wakishaona kwamba mbona Diva ameweza kusaidiwa mpaka amepata ujauzito, so watu watamtafuta yule jamaa waweze kwenda na wao kwa ajili ya kusaidiwa dawa za uzazi. Kama nilivyokuambia kwamba wanawake wengi siku hizi wamekuwa wakihangaika sana na hili tatizo la uzazi, na ukifanya tu, yani wewe ukitangaza tu kwamba unauza dawa ya uzazi, basi utawapata watu wengi sana, hata kama hiyo dawa sio dawa, umeokota tu huko vitu ukaja ukaviwekaweka ukawaaminisha kwamba hii dawa ya uzazi. Kwa kuwa watu wana matatizo na watu wana shida sana na watoto, basi huenda wakaja kununua. So huenda ikawa pia hapa kuna drama ambayo inaendelea ili watu waweze kwenda kufanyiwa hiyo dawa ambayo wamefanyiwa Diva na mume wake Sheikh Abdulrazak. Habari nyingine iliyoko chini ya carpet ni kwamba sasa hivi kuna vuguvugu kubwa sana sana katika hii ndoa ya Diva, ambalo ili vuguvugu haliishi, lakini this time limezidi kuongezeka. Unaambiwa bwana Abdulrazak ameamua kurudi zake kwa mke mkubwa, na kikawaida ni kwamba hajawahi kuachana naye, ila amekuwa tu akimpa Diva moyo na nini, na kama ambavyo alisemaga awali kwamba yuko na Diva kwa ajili ya fame.
Kwa hiyo hii ni kwamba hana mapenzi naye ya dhati, na ndio maana aliweza kuwafukuza wale wanawake zake wengine kwa haraka sana na kubaki na Diva. Kumbe alikuwa na target zake maybe. So this time unaambiwa amerudi. Hizi ni za chini ya carpet kabisa, yani zile zenyewe zenyewe za moto ambazo pengine hata watu wengine bado hawajaanza kuwa nazo, lakini tayari The Third TV tumeshazinyaka na tunaambiwa kwamba amerejeana na bi mkubwa, wakati huo Diva akiwa ndo hivyo tena anaendelea kuhakikisha anaweka sawa njia ya baby, ya bwana wake, mume wake, maana si baby daddy, hawajapata mtoto bado katika kuhakikisha biashara zinaenda sawa. Sasa huyu mwanaume amerudi kwa bi mkubwa kwa namna gani ndio hapa hatujafahamu. Je, amerudi ile ukweli ukweli kabisa, yani wazi kabisa, ama bado anajificha ficha? Yani unajua sometimes unaweza kwenda kwa mpenzi wako mmezoeana naye siku nyingi, lakini unaenda kama mwizi. So huenda ikawa inafanyika hivi pia ili Diva asiweze kustukia mchezo, na kama ambavyo unaelewa kwamba Sheikh Abdulrazak yuko pale kwa ajili ya kitu fulani. So huenda maybe alichokitegemea amekikosa ama ameshakipata, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavitaka Sheikh Abdulrazak ni fame, and of course ameshaipata fame. Namuona siku hizi anafanya interviews, anapata deals mbalimbali, ameongeza bei ya matangazo kwenye page yake. Hivi ndivyo vitu ambavyo alikuwa anavitaka bwana. Hawezi kuwa na mtu tu for nothing hivi hivi tu, yani bure bure tu, no way. So amefanikiwa kwa kiasi chake, so ni wakati sahihi wa kuweza kurudisha majeshi kwa mke wake wa kwanza, na inavyosemekana yule mke wake wa kwanza ndio kila kitu kwake, yani pale ndo yuko permanent. Huku kwingine kote ataenda tu, atacheza cheza, atarudi pale, hata kama ataoa. Kama mnavyojua tena wenzetu Waislamu, kuoa ni kitu easy sana, na vile vile kutoa talaka kwa mwanaume, hata akikutamkia tu nimekuacha, basi unaweza ukaenda zako na ukawa umeshapatiwa talaka kwa njia ya mdomo, japokuwa kimahakama inatakiwa kwamba talaka itolewe na mahakama ili kuweza kuvunja hiyo ndoa, lakini kidini unaambiwa kwamba ukishatamkiwa tu tayari wewe si mke tena wa huyo bwana. So kinachoendelea hapa ni dramas guys, ni drama ambazo Diva naye pia ana participate kwa kiasi kikubwa sana. So kujiliza kwenye Instagram yake ile yote ni drama ili watu waweze kuamini ama kujua kwamba Diva amepata ujauzito na maneno ya nani huyu yameweza kutimia. Yep. Sasa confirmed ni kwamba Diva ndo hivyo, ndoa yake inaenda mrama kiasi kikubwa sana baada ya kuposti sana posti za kusikitisha, kuhuzunisha na nini, vijembe kwa mume wake. So this time tunaona anaelekea kushindwa mpaka anazungumza masuala ya kujiua kwenye ukurasa wake wa Instagram. I say sio simple, kuna vitu ambavyo vinaendelea. So hapa si kwamba alikuwa analia amepoteza mtoto, no, hapa alikuwa analia kwa sababu ana mambo yake mengine na ndoa yake huko yanayomsumbua, lakini pia alikuwa katika kuhakikisha anatekeleza kile ambacho mume wake ambaye mwenyewe anamuita mume wake na aliyemuoa kihalali kabisa kwamba alishasema atapata mimba, so anatekeleza lile swala kwamba tayari amepata ujauzito. Mimi sina la ziada, ila tu niendelee kukusihi uendelee kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Then tukutane tena next time. Bye bye.